Mimi naitwa Ololeti Kamando Mgema, mkuu wa wilaya ya Songea. Nawakaribisha wananchi wote katika viwanja vya maonyesho ya John Mwakangale mjini Mbeya. Utakapofika hapo, hakikisha unatembelea mabanda ya halmashauri ya manispaa ya Songea na halmashauri ya wilaya ya Madaba. Tunakwenda kuonyesha bidhaa mbalimbali na za kilimo ambazo tunazilima. Kwa mfano, tunayo mazao mbalimbali ya biashara na mazao ya chakula. Sisi wilaya ya Songea tunalima mazao ya kahawa, korosho, lakini pia ufuta pamoja na soya kama mazao ya biashara. Lakini kwenye upande wa mazao ya chakula tuna mahindi ambayo sasa hivi mahindi ni zao la chakula, lakini wakati huo ni zao la biashara. Lakini tunayo mazao mengine ambayo tunayalima ambayo maharage ya aina mbalimbali, viazi, tangawizi, mpunga, alizeti, mihogo na mazao mengine ya mboga mboga kama nyanya, vitunguu, karoti. Lakini tunafanya kilimo cha miti ya aina mbalimbali, miti ya nguzo, lakini na miti ya mbao pamoja na miti ya matunda. Lakini wakati huo huo pia tunafanya shughuli za ufugaji. Kwa hiyo tutaonyesha mifugo, baadhi ya mifugo ambayo tunaifuga katika wilaya ya Songea, katika halmashauri zote tatu. Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote waweze kufika banda la halmashauri ya manispaa ya Songea, lakini wafike pia banda la halmashauri ya wilaya ya Songea na pia banda la halmashauri ya wilaya ya Madaba kwa ajili ya kuona mazao ambayo tunayazalisha katika wilaya yetu, na hiyo itatoa tafsiri ya utajiri ambao tunao, lakini na fursa zilizopo kwenye eneo la kilimo, lakini pia kwenye eneo la uwekezaji, na ziko pia fursa za utalii.
Manispaa ya Songea, natamani kumshukuru Mheshimiwa Rais. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kurejesha maonyesho ya Nane Nane. Maonyesho haya ni muhimu sana, ni msingi, sababu kupitia maonyesho haya wakulima wetu wa Tanzania wanakwenda pale kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo. Kwa upande wetu sisi manispaa yetu ni ya kilimo, uchumi wake mkubwa unategemea kilimo. 70% ya wananchi wetu wanashughulika na kilimo katika maeneo yao au maeneo nje ya manispaa ya Songea. Sisi tunazalisha kwa wingi sana mahindi kwa ajili ya hifadhi ya ghala la chakula, lakini vile vile ni wachache wetu ni wafugaji, ufugaji ule wa kisasa, lakini vile vile tunazalisha viazi lishe katika eneo letu la manispaa. Kwa hiyo niwakaribishe kwenye banda letu pale Mbeya kuja kuangalia teknolojia mbalimbali ya uzalishaji.
Jina naitwa Dr. Frederick Sagamiko, mkurugenzi wa Manispaa ya Songea. Karibuni sana katika eneo la maonyesho ya Manispaa ya Songea katika jiji hili la Mbeya kwenye uwanja huu wa Nane Nane wa Mwakangale. Sisi Songea tumekuja sio tu kuwa washindani wakubwa, lakini tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu. Manispaa ya Songea pamoja na mambo mengine ni wakulima wa mazao mbalimbali ya kilimo na biashara, mazao kama mahindi, soya, viazi lishe, viazi vitamu, mboga mboga. Songea pia manispaa tunalima alizeti, lakini pia ni wafugaji. Sisi ni maarufu katika ufugaji wa nguruwe, ng'ombe, mbuzi, kondoo na wanyama wengine wanaofugwa. Kwa hiyo katika mkoa wa Ruvuma sisi manispaa ya Songea ndio giant kwenye aspect ya processing. Tuna viwanda vingi vya kusindika mazao ya kilimo ikiwemo mahindi kwa ajili ya unga, kwa ajili ya vyakula vya mifugo, lakini pia tunafanya usindikaji wa nyama kupitia machinjio yetu ya kisasa kabisa iliyopo shule ya Tanga.